Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Na moja kati ya watu ambao wametoa wasanii wakubwa hasa wa kike ambao tunaona wakina Wema Sepetu, wakina Irene Uwoya, basi hutoacha kutaja jina la Kanumba pamoja na Ray. Sasa hivi kuna video ambazo zinatembea, video chafu za Wema Sepetu, lakini ukiachana na hapo kuna wasanii wengine kama wakina Ambaruti pia. Kwako ukiwa kama msanii mkongwe ambaye huna skendo kama hizo za ajabu ajabu, lakini ukiachana na hapo pia wewe ni msanii ambaye unatamani kuifikisha sanaa yetu mbali kama hivyo inavyosemekana iliporomoka. Kikubwa hasa nini ambacho unawaambia wasanii hao pamoja na baraza la wasanii pamoja na BASATA?
Kwanza huyu mwingine huyu jina lake si Ambaru.
Ambaruti.
Huyu mimi sina shida naye. Yeye atajua na maisha yake. Mimi namzungumzia huyu ambaye mtu kwenye katika tasnia.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha kuwa yeye pale mwigizaji.
Kwa hiyo mimi namzungumzia huyu dada ambaye tumetumia nguvu nyingi kumplani na kumtengeneza mpaka amefika pale. Wema alikuwa ni Miss Tanzania tu. Mimi kama ningesema huyu afai, maana yake hata Marehemu Kanumba asingeweza kumchezesha.
Kwa maana Kanumba yeye ndo alikuuliza wewe kwanza.
Alinifuata, niwakuta ndio mwanzo mapenzi yanaanza. Niwakuta pale Ramada Hotel. Kwa amekaa kwenye majani kwenye garden. Tukazungumza sana, tunatafuta tuwe na waigizaji wapya wa kike ambao wenye mvuto. Akanifuata, bwana kaka, unaonaje tumchezeshe huyu dada? Kama nikamwambia hebu tuiangalie story inaendana na yeye. Na naona kama vile anaweza. Basi tukaangalia story tukasema yeye anafaa. Ndo movie ya kwanza sasa inaitwa A Point of No Return. Ana ndo movie ya kwanza aliyocheza hiyo. Kwa kimsingi huyu mimi ananihusu. Ndio maana namzungumzia, na nikiwa mkweli kabisa niseme tu amekosea. Amekosea na si mara ya kwanza kukosea. Kwa hiyo mimi nachotaka nimuombe tu, yeye ni brand. Hailinde brand yake. Sasa hivi hakuna kampuni itakayoweza kufanya kazi tena na Wema kwa sababu ya hizi scandal na hizi kashfa ambazo zinatokea kwenye mitandao. Kwa hiyo hajaribu sasa kuwaaminisha Watanzania kwamba nimebadilika ili makampuni wafanye naye tena kazi. Kama tulivyoaminishwa na Taifa Stars, kama tunaweza kwenda kwenye Cameroon kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika huru, na yeye awaaminishe Watanzania kama nimebadilika. Atawaaminisha vipi? Maana yake ni kuchange, ni kubadilika, system ya maisha yake yabadilike. Hakuna mtu asiyofanya mapenzi. Mimi nafanya, lakini nafanya katika staili ipi? Ni ya kwenye mitandao? Hapana. Kwa hiyo nikiwa mkweli kabisa, amewakosea Watanzania, amewakosea fans wake. Anachotakia habadilike, haishi maisha mengine. Haya maisha haya yashapitwa na wakati. Brand, jina, mimi jina langu la yeye tu ni hela. Niko hapa kwa sababu ni mnanijua ya jina, kwa hiyo ni hela. Sasa kwa nini unaichezea jina lako sasa? Kwa kimsingi habadilike, ama wakosea Watanzania, ameomba msamaha, lakini msamaha wake usio msamaha tu akafanya kaomba leo, baada ya mwezi tuna mambo yale yale tu. Amekuwa mtu mzima sasa hivi, abadilike, atafute maisha. Maisha yamekuwa magumu, inabidi tukimbizane na kasi ya maisha jinsi ilivyo, kama Rais anavyosema kwamba hapa ni kazi tu, asifanye kazi na asile. Amewakosea Watanzania, kaomba msamaha. Nadhani Watanzania watu wazuri sana, watamsamehe kwa sababu anampenda, lakini habadilike kweli, haya mapenzi achane nayo.
Okay. Sawa sawa. Na ukiwa mmoja kati ya watu ambao kama nilivyosema umetoa vijana wengi wa kike, na sasa hivi umesema mwenyewe una vijana, unatamani vijana wengine wa kike waje, ushaanza hizo process?
Yes, na wasichana kama watatu hivi. Wasichana kama watatu.
Kwenye hizo movie ambao umeenda kucheza South wapo humo?
No, hizi movie tunazoshoot sasa hivi hapa. Yes, wadada watatu ambao nawaangalia, nishawapigia simu na kama wanaona interview maana yake watajua nawazungumzia wao. Nataka ni wa introduce. Unajua watu wanataka vitu vipya. Watanzania washamuona sana Uwoya, wanajua uwezo wake, washamuona sana Wema Sepetu, washamuona Aunty Ezekiel. Wanataka watu wapya. Unapokuja watu wapya maana yake unaweza kuikuza tasnia. Kwa hiyo niseme tu wapo kama watatu nimwafikiria na nishawapigia simu, na nikianza kazi maana yake lazima wawepo. Watakuwepo wa zamani, lakini watakuwa ni wachache, tutatengeneza wengi wapya ili tuweze kuleta picha tofauti kwa watu waweze kuenjoy kitu ambacho nakiangalia. Mtu anapotoa shilingi 2000 kulipia application MPTV, maana yake apate kile kitu ambacho kina nini kinachostahili.
Na wao vipi, tumejipanga vipi kwa manage katika masuala mazima ya Tabia na vitu vingine kama hivi, ili isije kutokea kama yale ambayo yametokea kwa Wema Sepetu.
Ni kumjenga tu angali akiwa bado mchanga ndo anaanza kuigiza, kwa sababu kuna wasanii wanakujaga underground kabisa. Sasa hivi ni wasichana mastaa wakubwa, unauliza unawajenga bana, uwe na hivi na hivi na hivi, anakukubalia kabisa, anasema mimi ile kwa sitaweza kuachana na boyfriend wangu, mimi nampenda sana. Kina kishapata tu star, hana badilika. Kwa kimsingi ni kumjenga, ni kumwambia tu angalia, bado yuko mchanga bwana, fanya hivi, kuna misingi hivi, discipline hivi, au ukatazi kufanya mapenzi, ukatazi kuwa na mpenzi, lakini mpenzi wako huyu unafanya uishi naye katika staili hipi? Sasa kwa sababu mimi siishi naye, akienda kwa kibadilika ni shauri yake, lakini nishakutengeneza mwanzo, ushakuwa star, basi ninapokutengeneza, napotoa watu, hata Mwenyezi Mungu pia ananibariki kupata kitu mfukoni, familia yangu inaendelea kuishi vizuri.
Asante sana Ray, kwa kumalizia ute wako kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana Watanzania na hawajawahi kutuangusha. Tulikaa kimya kwa muda kidogo, lakini sasa tumepata mkombozi ambaye ni MPTV. Tunarudi tena location, sababu nikiposti wanasemaga Ray, mbona utoe movie, umekaa kimya sana, tumemiss movie zako. Kwa hiyo kimsingi tunarudi sasa kwa kishindo, tumeanza na Imetosha na wategemea mengine mengi ambayo yanakuja.